Nini haswa kilichokufanya uje hapa na ukaribu wenu haswa?
Ni mtu ambaye namheshimu kwa sababu tuko kwenye industry muda mrefu, nimekuja nimemkuta na nafurahi kwa sababu anapenda anachokifanya. Kwa hivyo ukaribu wetu mimi na yeye ni kwa ajili ya muendelezo wa muziki mzuri. Kwa hivyo nimefurahi kuwepo hapa na nimefurahi pia kushiriki kwenye albamu yake pia. So yes.
Marioo, how do you feel wewe kuwa part ya album ya Changes, kwa sababu kuna wasanii wengi sana wako hapa Tanzania? Unadhani ni kitu gani Romy Jons alikiona kwa Marioo mpaka akakupa nafasi ya kukaa kwenye moja ya nyimbo ambazo ziko kwenye album yake?
Mimi najisikia vizuri na hata yeye albamu yake ni kali na pia alikuwa amechagua vizuri wasanii wakali. Na mimi nilifurahi pia kushiriki kwenye albamu kali ambayo ina wasanii wakali. Sijui nini kingine tofauti kilichomvutia kwangu mimi, lakini binafsi naamini ni maandalizi tu ya kufahamu mwendelezo wa muziki mzuri. So yote na yote nashukuru kwa sababu nipo na nimefanya vizuri pia.
Okay, speaking about project yako mpya ambayo pia inafanya vizuri sana, na by the way wewe ni mmoja kati ya wasanii ambao pia mlianza kufanya kazi na producer Kimambo, lakini pia Marioo wakati anatoka hakuwahi kutoa nyimbo hata moja na Kimambo, lakini pia this time around naona Kimambo. Kwa nini imekuwa ucheleweshaji sana kufanya kazi na Kimambo?
Mimi siko karibu na Kimambo tu, niko karibu na Aba, Black, S2KIZZY na maproducer wengine wazuri wengi. Kwa hiyo na wote nimefanya nao nyimbo. So natoa moja moja. Sasa hivi nimefikia zamu ya Kimambo, nimetoa ngoma ya Kimambo na inafanya vizuri, nashukuru sana.
Okay, moja kati ya wasanii ambao pia inasadikika kwamba ni expensive sana kufanya collaboration ni pamoja na wewe. Kwa nini inakuwa wasanii wachanga unashindwa kuwapa nafasi?
Na hapa nafasi zipo nyimbo ambazo nimeshiriki kufanya nao, so zitatoka. Yes, now.
Lakini Marioo ni mmoja kati ya wasanii ambao wanajaribu kubalance kazi zao, ya kwamba hana timu, huwa anafanya huko na tumekuona juzi kwa King Kiba, lakini leo hii uko hapa. Unawezaje kucontrol kitu kwamba una balance game na wote wote na Tanzania tunakuwa kama hivyo?
Mimi sina tatizo na mtu yeyote na niliwakuta kwenye game wote na heshima, na nikipata opportunity ya kufanya chochote na yeyote kwa sababu ni kaka, kwa sababu ni dada, basi nitashiriki nao vizuri na naamini hata wenyewe pia wanafurahia hilo. So mimi nafurahi kuwa mtu wa aina hiyo na hata mimi napenda hali hiyo pia.
Na kuna baadhi ya watu wanasema Marioo anajitosheleza kabisa ya kuwa na management yake yeye kama yeye na akafanya kazi yake akasurvive vizuri, lakini wapo wale ambao wanasema Marioo inatakiwa asimamiwe na record label kubwa ambazo Tanzania. Upo uwezekano wa siku mbili tatu au baada ya miaka kadhaa tukamwona Marioo chini ya record label fulani hapa Tanzania, au atakuwa kwenye record label zake yake yeye mwenyewe?
Binafsi najisimamia mwenyewe, lakini kwa ajili ya mwendelezo wa muziki, kama kunatokea chochote cha kuongezea nguvu, kukawa kuna hatua nyingine tofauti inapigika, sio mbaya, lakini najiongoza mwenyewe, najimanage mwenyewe na timu yangu, na tayari sisi kama sisi tunatengeneza vitu kama hivyo, tuna lebo yetu pia, soon tutakuja kuizindua, na vyote ni kwa ajili ya mwendelezo wa muziki. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya mwendelezo wa muziki mzuri na nafikiri niko mikono salama. So nawashukuru wote ambao mmekuwa mkisupport kuanzia mwanzo mpaka sasa hivi, mimi nawapenda sana.
Okay, anyway, umekuwa ni mmoja kati ya watu ambao pia unaonekana uko close kwa upande zote mbili. Tuzungumzia Alikiba, by the way, pia ulikuwa naye juzi kati Kigoma, lakini pia leo unakuja kumsupport Romy Jons. Una maintain vipi situation?
Nimekuja kwenye game na wote nimewakuta na heshima, naheshimiana nao, na inapotokea fursa ya mimi kuwepo sehemu yoyote siwezi kusita kwa sababu sina tatizo na mtu yoyote. Kwa hivyo mimi najisikia vizuri sana kuwa nipo kwenye hali hiyo, na mimi pia nafurahi na nafanya muziki wangu vizuri kiukweli. Yes.
Kwa mbali.
Oo, kama kawaida, kahawa iliyochanganywa na maziwa ya Cowbell, mke wangu.
Maziwa haya ya Cowbell huchanganyika vizuri yachanganywapo na maji ya moto au baridi, na ni maziwa bora yenye viwango vya hali ya juu kwa familia yangu, na pia yana vitamini nyingi ambazo ni A, C, D na K, na hizi ni muhimu sana kwa mwili wa binadamu. Pia yana calcium na protein. Kikubwa zaidi hayana kolesterol, na baba watoto wangu haongezeki uzito.
Cowbell Vitarich ni maziwa bora kwa familia yako.